Big Sunday Live.
Dully, mimi nadhani moja kati ya wasanii ambao walishawahi kuwakutanisha hawa watu wawili kwenye ngoma moja ni wewe.
I like that.
Namzungumzia Diamond pamoja na Dimpoz. Na by that time mlikuwa mnajiita Triple D. Dimpoz, Diamond, Dully Sykes. Na watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza Dully ni mkongwe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hapa katikati kumeonekana hakuna ule ukaribu.
Samani kwanza jamani, hichi kitambaa kinaweza kikaonekana kwenye nani, si changu, amenipa Ami ndo amenipa hichi kitambaa. Kwa hiyo si changu. Jinsi kilivyo hivi nafutia tu, ni kisafi.
Ni kisafi.
Umekitoa wapi?
Kimetoka kwa ndugu producer. Kwa ni kisafi na kiamini.
Bwana Malcolm.
Si chako hichi.
Hapana, Dully, no.
Si chako. Emi, si chako.
No, Dully.
Naogopa watoto wa kike na vitambaa.
No, Dully.
Aya, sawa, tuendelee.
Ulikuwa unajaribu kunitoa kwenye reli, sitoki. Niko pale pale.
Aya, niambie.
Sasa hivi kumeonekana kuna hakuna ule ukaribu ambao ulikuwepo pale mwanzo, Diamond pamoja na Dimpoz.
Kati ya nani?
Wewe ni brother ambao uliweza kuwakutanisha pamoja ukafanya nao kazi. Nataka kujua hivi Dimpoz Dully alishawahi kutokea akatumia ubrother wake kuweza kuwakutanisha hao watu wawili na akawaweka sawa na pengine hata kufanya nao tena collab, kwa sababu mlikuwa na chemistry nzuri sana, Dully, Diamond, Dimpoz.
Kiukweli mimi natamani sana, napenda amani. Huwa napenda sana amani, lakini nimekuja kugundua kwamba unakuta muda mwingine watu wanafanya hizo drama za kugombana ili kutengeneza pesa pia.
Oh yeah.
Yeah. Hizo hizo drama ambazo yes, hata sehemu ambazo watu wenye
Do you think so?
Sasa unanijibu mimi huko Dully.
maendeleo. Kwa nini usikii?
Sikuoni, nataka leo tunaonana face to face
Aya, sawa. Unajua sijui wale ugomvi wao upoje na sijui kwa nini umefikia huko. Unajua umenishangaza sana kuona kwamba unatamani Diamond na Dimpoz wapatane wakati hutaki Diamond na Mzee Abduli wawe pamoja. Mimi ndo hapo unaponishangaza.
Mimi kwa sababu nimemiss ile chemistry ya Diamond, Dully pamoja na Dimpoz.
Aha. Naweza kuirudisha. Naweza kuirudisha, lakini itanichukua muda sana kwa sababu na miaka miwili sijaonana na Diamond.
Inawezekana.
Oh yeah.
Ndio.
2 years.
2 years sijaonana naye
2 years.
Why?
Diamond.
We ni brother unajua.
Kwa nini tufatane kwenye kama mikia?
We ni kaka, una heshima yako.
Dully, hebu subiri kwa Dully, ndio maana nataka tuzungumze face to face.
Kwa nini mtu ana kazi zake, mimi na kazi zangu? Mimi nataka kujenga taifa na yeye anajenga taifa. Tuanze kufatana fatana nyuma tu ya nini? Eti nyewe mnakubali hivyo? Siwezi kufatana fatana na watu nyuma hivyo.
So
Kila mtu ana maisha yake. Tutakutana, tukutane kwenye party. Kama hatuwezi kuwasiliana kwenye simu, nitaweza vipi kuwasiliana naye hivi na hivi?
Kwa hata kwenye party za hapa na karibuni hamjawahi kukutana pia.
Hatujawahi kukutana.
Hata kupigiana simu.
na umesema hata kwenye simu pia?
Hatuwahi, hatu nani?
Kwa nini sasa
Ila kumbuka Diamond.
Na hatuna tatizo.
Dully?
Mbona leo nimetoa wimbo wangu na ameenda kucomment kwenye page yangu?
Oh yeah. Ni ubize
Na
Hakuna tatizo.
tu.
nimerespond vizuri tu.
Ni ubize tu inawezekana.
Kwa nini tufatane fatane?
So umesema Diamond.
Dully nataka
Akiwa anaumwa ninaweza nikasema lazima nikamuone kwa sababu ni jambo kubwa. Nikiumwa kama atasikia na yeye huruma ya kuja kuniona, atakuja kuniona. Mungu atunusuru.
I like that.
Lakini siwezi kusema kwamba mimi niache kazi zangu niseme eti hello, Diamond vipi? Uko wapi baba? Hana kazi mtu wa watu.
Oh yeah.
Mimi mwenyewe nina kazi zangu nyingi za kufanya. Kwa hiyo si kama leo niseme Dimpoz nimeonana naye pia, lakini karibia mwaka mzima tukonana.
Yeah.
Tumeonana juzi kwenye nguo.
Inayo ilikuwa ni bahati mbaya.
Tumekutana tu pale. Tena tumekutana pale na ili koti unaliona hapa nimevaa. Yeye ndo ameninunulia kama zawadi. Kaka
Wow, I like that.
Oh yeah!
Yeah, I like that.
Dimpoz huyo sasa.
Dimpoz.
Juzi hiyo.
Okay.
Juzi nimeona ili koti hapa nimevaa ndo ameninunulia kama zawadi.
Baada ya mwaka, baada ya mwaka.
Nimemwambia bwana, umekuja kufanya nini kaka? Nimekuja bwana kuchukua nguo za video hapa. Akasema okay, nakuchukulia koti hili moja ukashutie. Akaninunulia koti hili hapa. Kwa hiyo nakutana nao, lakini tukikutana kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri nitafurahi kwa sababu wote wadogo zangu.
Okay.
Lakini hilo swala la kuniambia kuwakutanisha nitajaribu, kwa sababu ni swala jema, na wewe unapenda kuona Dimpoz na Diamond wakiwa wamepatana kuliko Diamond na Mzee Abduli.
Yeah.
Basi.
Big Sunday Live.